Ashafariki.
Kwingineko, wiki mbili tu kabla ya shule kufungwa kwa muhula wa tatu, imebainika kwamba shule ya msingi ya sekondari ya msingi bado hazijapokea ufadhili kutoka kwa serikali ya kitaifa. Wakuu wa shule sasa wanaomba serikali kuachilia angalau nusu ya fedha hizo kwa kisubiri kutolewa kwa kiasi kamili. Fuad Ali ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wakuu wa shule za msingi alisema taasisi hizo zinakabiliwa na ukosefu wa fedha ambazo husimamisha shughuli nyingi shuleni humo. Wizara ya Elimu hapo awali ilieleza kwamba kuchelewa kwa utoaji wa mgao wa ufadhili wa shule ulifanyika ili kuruhusu kufahamu idadi kamili ya wanafunzi, hatua ambayo ilisema kwamba itasaidia pakubwa kuokoa kiasi kikubwa cha pesa.
We are adding soil, and this is
We are still waiting for the capitation to be released from the Ministry of Education. And as of latest last week, we had a conversation with the ministry officials, and they had assured us that 8,000 JS schools have already been cleared. We all know that there was verification of data which was being done, and by last week, about 8,000 JS schools have been cleared and 11,000 primary schools also cleared. However, the funds have not been dispersed, with the exception of very few. So our appeal to the ministry is that the ones that have been cleared, the 8,000 from the JS and the 11,000 from primary schools, we are kindly requesting the ministry to release these funds the fastest possible.
Wakulima wa kahawa katika kaunti ya Kirinyaga wameendelea kuishinikiza